Maswali, tutaanza na ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa John Peter Kadutu, mbunge wa Ulyankulu, swali lake litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa
Kampuni binafsi za migodi zimekuwa zikikiuka mikataba ya kazi na pia zikikandamiza na kuwanyanyasa wafanyakazi. Je, ni lini serikali itafanya ukaguzi wa mikataba kwa kampuni zinazofanya kazi migodini? Je, kwa nini serikali isiamue kuwaondoa nchini waajiri wakorofi kwa unyanyasaji wanaofanya?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kujibu swali la Mheshimiwa John Peter Kadutu, mbunge wa Ulyankulu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, waajiri wote nchini yakiwemo na makampuni ya madini wanapaswa kutekeleza matakwa ya sheria za kazi kwa lengo la kulinda haki za wafanyakazi, kupunguza migogoro isiyo ya lazima sehemu za kazi na kuongeza tija na uzalishaji mahala pa kazi. Ofisi yangu imeendelea kutekeleza majukumu yake ya usimamizi wa sheria kwa kufanya kaguzi sehemu za kazi kwa lengo la kuhakikisha kuwa waajiri wanazingatia matakwa ya sheria. Pia elimu ya sheria za kazi inatolewa kwa waajiri, wafanyakazi na vyama vyao ili kuongeza uelewa wao katika kutekeleza sheria. Aidha, hatua zinachukuliwa kwa kuwafikisha mahakamani waajiri wanaokiuka masharti ya sheria za kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu ukaguzi wa mikataba kwa kampuni zinazofanya kazi migodini, serikali iliunda kikosi kazi ambacho kilishirikisha maafisa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, NSSF, SSRA, OSHA, Mamlaka ya Mapato Tanzania na Wakala wa Ukaguzi wa Madini. Kikosi hiki kilipewa jukumu la kufanya ukaguzi wa kina kwenye migodi iliyopo kanda ya Ziwa na Kaskazini kwa lengo la kuangalia hali halisi ya utekelezaji wa sheria za kazi, afya na usalama pahala pa kazi, masuala ya hifadhi ya jamii, fedha na kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha serikali inatambua umuhimu wa uwekezaji katika kukuza fursa za ajira kwa Watanzania na kuchangia kukua kwa uchumi. Serikali itaendelea kusimamia sheria za kazi ili kuhakikisha kuwa waajiri wote nchini wanatimiza wajibu wao na wawekezaji wamepata nafasi ya kuwekeza na kuchangia kukua kwa uchumi wa nchi yetu kwa kufuata sheria zilizoko nchini.
Mheshimiwa Constantine Kanyasu, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa pamekuwepo na unyanyasaji mkubwa sana wa wafanyakazi katika migodi, ikiwepo tabia ya kublacklist wafanyakazi, na mfanyakazi anapokuwa blacklisted hawezi kuajiriwa sehemu yoyote katika mgodi, na mara nyingi wanapokuwa blacklisted hawapewi nafasi ya kusikilizwa. Napenda kumuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kwa kiwango gani vyama vya wafanyakazi vina uwezo wa kuwatetea wafanyakazi inapotokea tukio kama hili? Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, swali langu la pili, migodi mingi imekuwa ikiwashirikisha wananchi wanaozunguka migodi kwa ajili ya ulinzi, lakini wananchi hao wamekuwa wakipewa mikataba ya mwaka mmoja na miezi 6, hawana bima na hawana mikataba ya aina yoyote. Na hili linafanyika ili kukwepa sheria ya kuwalipia NSSF na faida zao zingine. Ni lini migodi hii itaelekezwa kuhakikisha kwamba wananchi hao wanapewa mikataba na wanalipiwa haki zao kama wafanyakazi?
Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kujibu maswali ya nyongeza Mheshimiwa Constantine Kanyasu, mbunge wa Geita mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu swala la kwanza la unyanyasaji na blacklisting ambayo imekuwa ikifanyika, Mheshimiwa Naibu Spika, kama wizara tumeshapata malalamiko hayo kutoka kwa wafanyakazi wengi walioko katika migodi ambao wamekuwa wakilalamika kwamba waajiri wengi katika migodi hii, hasa baada ya kuwa wafanyakazi hao wametoka katika maeneo yao, wamekuwa wakiwa blacklist ili wasipate nafasi ya kuweza kuajiriwa katika migodi mingine na kampuni zingine. Mheshimiwa Naibu Spika, kama serikali tumeshachukua hatua na tayari katika ukaguzi wetu ambao tumeufanya katika migodi yote, moja kati ya taarifa ambayo tunaisubiri ambayo itafanywa utekelezaji pamoja na jambo hilo, na serikali itatoa maelekezo kwa waajiri wote kwamba wanachokifanya ni kinyume na utaratibu wa sheria za nchi na hairuhusiwi kwa mwajiri yeyote kumblacklist mfanyakazi. Kwa utaendelea kuwachukulia hatua wale wote ambao wataendelea kufanya jambo hili ambalo linaondolea haki ya kimsingi kabisa wafanyakazi wa Kitanzania. La pili, kuhusu mikataba.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa sheria yetu namba 6 mwaka 2004, sheria imeainisha vyema kabisa katika kifungu namba 14 aina ya mikataba ambayo mwajiri anapaswa kumpatia mfanyakazi. Sasa kama mwajiri anakiuka katika eneo hilo kwamba anashindwa kutoa mikataba kwa mujibu wa sheria inavyosema, basi Mheshimiwa mbunge nikuhakikishie tu kwamba kwa sababu umeleta lalamiko hili rasmi, tutalifanyia kazi na tutachukua hatua dhidi ya wale waajiri wote ambao wanashindwa kukidhi matakwa ya kifungu namba 14 cha sheria za kazi.
Mheshimiwa Joyce Mukya, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ya kuuliza swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na tabia mbaya na chafu na ya udhalilishaji ya hao waajiri wa madini ya kuwapekua wafanyakazi sehemu za siri. Hii imefanyika katika kampuni ya Tanzanite One kuna wanapovuna madini ya Tanzanite, wanawapekua sehemu za siri, hasa sehemu za kujisaidia haja kubwa. Je, hakuna njia mbadala ya kufanya zoezi hilo la zaidi ya kuwadhalilisha hawa wafanyakazi?
Mheshimiwa Anthony Mavunde, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu swali la nyongeza Mheshimiwa Joyce Mukya, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, anachokisema Mheshimiwa mbunge, mimi mwenyewe nilikwenda pale Tanzanite One katika mgodi huo na nilikutana na changamoto hiyo kubwa ambayo wafanyakazi walieleza mbele yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati wa ziara ile nilitoa maelekezo na taratibu zote ya namna ya ukaguzi unaopaswa kufanyika ili usidhalilishe utu wa wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika migodi hiyo. Na maelekezo yalitolewa kwamba ziko taratibu za kufuata katika ukaguzi, lakini sio za kumdhalilisha mtu. Kwa hiyo nimuondoe hofu tu Mheshimiwa mbunge kwamba maelekezo tayari yapo. Kama vitendo hivi vinaendelea, basi niwaombe wafanyakazi wale waripoti, tuchukue hatua stahiki zaidi.
Mheshimiwa Ritta Kabati, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii niulize swali dogo tu la nyongeza. Kwa kuwa huu udhalilishaji ambao umekuwa ukifanyika na hao wawekezaji si katika migodi tu, hata katika viwanda vyetu. Na nimeshuhudia mara nyingi sana Mheshimiwa Naibu Waziri, ukiwa ukienda kusuluhisha migogoro hasa ikihusiana na unyanyasaji wa wafanyakazi. Je, ni adhabu gani kubwa kabisa ambao wamekuwa wakipatiwa hawa waajiri au wawekezaji ambao wamekuwa wakinyanyasa hawa wafanyakazi? Kwa sababu nimeona jambo hili limekuwa likijirudia mara kwa mara.
Mheshimiwa Anthony Mavunde, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Ritta Kabati, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kila mwekezaji anayekuja kuwekeza hapa nchini, hasa wale ambao wanapitia TIC na wale ambao wamejisajili katika vyama vya waajiri, wamekuwa wakipewa sheria za nchi hii na utaratibu ambao unapaswa kufuatwa, na jambo lolote linalojitokeza kinyume chake hapo, sisi kama serikali tumeendelea kuchukua hatua stahiki. Mheshimiwa Naibu Spika, tuna changamoto kubwa sana kwa wawekezaji wa Kichina ambao wengi wamekuwa wakiingia nchini na taratibu za kisheria zimekuwa hazifuatwi, lakini wale ambao wamesajiliwa wako chini ya ATE wamefanya kazi kubwa ya kutafsiri sheria za kazi za nchi yetu kwenda katika lugha ya Kichina. Manake mwanzoni wao walikuwa wanatumia excuse ya kutokufahamu sheria. Ingawa Mheshimiwa Naibu Spika, katika principles zile za sheria, katika ile maxim inayosema ignorantia non excusat, ambayo inasema muhimu kabisa kwamba hakuna excuse katika mtu ambaye afahamu sheria. Kwa hiyo walichokifanya hawa waajiri wametafsiri sheria zile, lakini bado kuna watu ambao wanakiuka taratibu hizi. Sasa mimi Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe tu tamko tena mbele ya bunge hili ya kwamba wale waajiri wote hasa wawekezaji ambao wanafahamu sheria za nchi zetu wanapaswa kufuata utaratibu, ambao wameendelea na unyanyasaji, tutaendelea kuwachukulia hatua stahiki ili kuhakikisha kwamba tunaondoa dhana hii ya udhalilishaji na unyanyasaji kwa wafanyakazi wetu. Lakini pia adhabu kubwa ambayo tumekuwa tukiichukua Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuwa tukiwaondoa wale wote ambao tunawabaini kwamba ni wageni wanaodhalilisha Watanzania katika nchi yetu, tumekuwa tukiwaondoa nchini mara moja, ili sasa tutengeneze ile kitu kinaitwa deterrence na mtu mwingine yeyote basi asiweze kurudia kosa hilo.